Kiukweli hizi appreciation mimi nazichukulia kama mzigo wa mwiba, yani zinaniongezea headache kiukweli, zinasababisha nione kama okay, sasa saizi nina masikio ya watu wengi ambao wana heshima kwenye jamii, na wao pia wamechukua jukumu la kuikumbusha au kuiaminisha jamii au kuiamsha juu ya sanaa yangu. Kiukweli huo ni mzigo wa mwiba. Kwamba naposema mzigo wa mwiba namaanisha kwamba sasa ninahitaji kuendelea kufanya kama ambavyo nilikuwa nafanya siku zote au zaidi ya vile, umenielewa? Lakini kihistoria turudi tena, nilipotoa albamu yangu ya pili, album ya pili Propaganda, nishawahi kukutana na Profesa Issa Shivji na mzee Walter Bgoya, wakaniambia kwamba walisikiza Propaganda, wakaniambia kwamba Fid Q, tunahisi kwamba una profesa ndani yako kwa sababu wewe nyimbo yako moja unaweza kaandika vitu ambavyo sisi tunaandika katika vitabu, vitu ambavyo sisi tunaandika kwenye vitabu vitatu, wewe unaweza kuviweka kwenye 16 bars. Unawezaje? Mimi kama Shivji profesa siwezi, umenielewa? Na hata nilivyokuja na lile wazo sijui la nahitaji sijui statue na nini, lile wazo alinipa mzee Bgoya, umenielewa vizuri, katika event moja ya Mkuki na Nyota ya kule kunafanyika mitaa kule karibu na Quality Center. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana na hizi appreciation kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini sasa nashukuru kwamba siku hizi zimekuwa nyingi. Unajua watu wanatoka kwa wanaongea na mimi pembeni, wanaenda katika mitandao ya kijamii au sometimes vyombo vya habari kabisa na kuongea. Nakumbuka hata kuna kipindi kakangu mmoja yuko nje anaitwa Charlie, ni mwandishi, alikuwa anajaribu kufanya uchambuzi wa siri ya mchezo. Aliamua kuichambua ili sasa yeye ni mwandishi wa makala nyingi ambazo za masuala ya siasa, jamii na uchumi na vitu kama hizo. Aliniambia kwamba makala yake moja jinsi ambavyo alichambua vizuri, mhariri alimwambia kwamba hii haina mpango kuwekwa kule kwa sababu itakuwa kama tunampromote Fid Q. Lakini nadhani mhariri alisahau kwamba kwa kuna umuhimu wa jamaa kuonyesha vile ili vijana au jamii nzima ambayo inafuatilia sanaa na vitu kama hivyo iweze kunufaika na kilichomo ndani ya sanaa, umenielewa? Kwa sababu ni sisi vijana ndo tunawatengenezea lifestyle ya vijana wenzetu. Kwa mfano, wanatugeza tunavyoweka rasta, wanatugeza tunavyotepesha suruali na vitu kama hivyo. Basi kama tunafanya vitu vya msingi katika sanaa yetu, waogeze vile vitu vya msingi na vilivyomo katika sanaa yetu pia. Kuhusiana na kitaolojia ni kweli na miaka mitatu imekuwa kama detox na nini, lakini ni katika, unajua mimi ni perfectionist, nataka itokee kweli konki, na ideas zimekuwa zikibadilika mara kwa mara, lakini so far saizi nishaipatia direction na kuna uhakika naweza nikawa guarantee kabisa kwamba Agosti 13 ya mwaka huu panapo majaliwa kitaolojia itakuwa iko mtaani.